Chokopo nataka mimi kwanza nashukuru kwa sababu umetupa ufafanuzi kuanzia mabadiliko hayo kwa mwaka 2018 katika vipengele ambavyo umevitaja ni vingi sana. Lakini kama nilivyokuambia tunahitaji kuangalia hapa kwenye hii shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Ufafanuzi wake hasa ukieleza wewe, nyoosha maelezo yako, ni kwamba ufafanuzi huu tumeitoza shilingi milioni 5 kwa ajili ya kumsaidia msanii na itakuwa ABCD.
Ufafanuzi wake, tozo zote sio katika milioni 5. Zote zinatozwa kwa mujibu wa kanuni hizi kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki na maendeleo ya sanaa na wasanii pa Tanzania.
Ndio hapo nilipokuwa nataka. Kwa hiyo hiyo imekuja kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki ya sanaa pamoja na msanii kwa ujumla.
Mwenyewe.
Mimi najaribu kuwaza kwa sauti, kwa sababu lengo ni kumsaidia msanii kiuchumi, kumnyanyua kutoka kwenye mikataba mibovu, si
Ni kweli, ndio.
Pamoja na sanaa yenyewe.
ndio? Pamoja na sanaa yenyewe kunyanyuka, kwamba nikasema kama lengo la BASATA lilikuwa hilo, so waingewawekea wanasheria pale kabla hujaingia mkataba na kampuni fulani ili uweze kulipwa vinono, njoo kwetu tutakushauri. Najaribu kuwaza uwiano wa shilingi milioni 5, mlifanya research gani na mkagundua kwamba hawa na kipato na kinalipika kwa wasanii wote? Shanifahamu vizuri. Lakini je, si kwamba ni njia yenu ya kutaka kujiongezea kipato tu?
Labda unaangalia kipato kwa hii ni fedha ya serikali. Nasema kama hata unapokuja unatumia labda research, unazungumzia hapa kiwango cha tozo za matangazo. Unadhani unakifahamu vizuri sana. Angalia kiwango cha tozo za matangazo na milioni 5 ikoje? Kuna tofauti gani hapa?
Lakini hapa tunamzungumzia msanii mmoja mmoja.
Tunazungumzia msanii mmoja mmoja, alafu tunazungumzia hii fedha ni kwa ajili ya nini? Ni kama kodi zingine, ni kama makusanyo yote ya fedha ya serikali ambayo kimsingi inakuwa na sheria yake ya masuala ya fedha na kanuni zake za masuala ya fedha. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na miundombinu kwa msanii, wanasheria wapo, sio kwa sote. Kwa mfano wanasheria ambao tena wanatoa ushauri bure. Tulikuwa na mwanasheria bahati ameenda masomoni, lakini tutakuwa na mwanasheria wanapata swala la ushauri wa kisheria bure. Wanasheria wizara wapo bure. Kwa hiyo swala la halina uhusiano moja kwa moja kwamba ndio
Sasa si ndio maana nasema kama lengo la kumsaidia msanii kama ni hilo kisheria zaidi, kwa nini wasipewe tu msaada wa kisheria? Ndio maana nikawa na hofu kwamba lengo la milioni 5 isije ikawa ni sehemu ya kujitafutia kipato kwa upande wenu.
ni mchango wa makampuni ambao wanatumia wasanii kwa kibiashara zaidi.
Lakini haya makampuni ambayo tunayazungumza ni makampuni ambayo yanalipa kodi kimsingi katika hiyo mikataba ya hao wasanii ambao wanafanya nao.
Labda
Lakini pia siku za hivi karibuni, nadhani kama miaka mitatu miwili hivi minne nyuma hapa, wasanii nao pia kupitia kazi zao wamepewa mpaka stika zile za TRA kwamba nao wanalipa nini?
Kodi.
Wanalipa kodi. Na hivi majuzi tumeona rais pia akikutana na wafanyabiashara, na moja kati ya vitu ambavyo wafanyabiashara wamelalamika ni mrundikano wa kodi zilizo nyingi zinazosababisha kudumaa kwa biashara zao. Hofu yangu kamziki ketu ndo kwanza kanakuwa, mrundikano wa kodi hizi kutoka kwa wasanii au agents zinazowapatia kazi, hamwezi kuwaona sasa inawezekana kabisa kwamba mkawapeleka kwenye biashara ngumu zaidi kama wafanyabiashara wengine wanavyolalamika kutokana na mrundikano wa kodi, kwa sababu hichi tunaona kwamba kuna ada mbalimbali ambazo nyinyi mnafanya nini, mnazichaji kwa hao wasanii, lakini kuna hili jipya ambalo mmeliongeza ili wasanii waweze kulipa makampuni ambayo wanafanya nao shughuli. Lakini pia kuna swala lingine ambalo limekuja hapa la performance fee kwa hawa wasanii. Ushanifahamu vizuri bwana. Hivi
performance fee iko kwenye hii kanuni. Nilikuwa nazungumzia experience ya nchi zingine, performing rights ambazo hata hatujaizungumzia hapa.
umeona hapa kuna hili la kusemekana kwamba kukatwa milioni 2 kwa kila event ambayo msanii anafanya.
Kwa hiyo haipo.
Kwenu lipo? Au ni taarifa tumezipata kutoka mtandaoni?
Labda unajua sio kitu kipya hiki. Kwa waendesha matukio ya sanaa walikuwa wanalipia kwa kanuni za mwanzo ilikuwa milioni 1 na 500,000.
Sasa tuzungumzie huu mrundikano wa kodi ambao umeonekana kuwa kero kwa baadhi ya maeneo mengine.
Sio kitu kipya. Labda mamlaka ya kodi, unazungumzia kodi, kuna mamlaka ambayo inahusiana na kodi pase. Lakini hivi swala tunapozungumzia vibali ni sawa na kama ilivyo kwa ada kwa vitu vingine. Kuna ada ambazo kimsingi sio lazima zinaendana na kodi. Mfanyi biashara anaweza kuwa na taratibu za usafi kwa mfano. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa alipie kwa sababu ya swala la usafi, lakini haina mahusiano na kodi ambayo mamlaka inatoza kodi. Ni kweli unapozungumzia swala la mrundikano wa kodi nyingi, au vibali vingi au, na ndio maana awamu hii walikuwa wanaangalia hata namna gani kupunguza ukubwa wa serikali, ukubwa wa wizara.
Wa kodi.
Ndio vitu ambavyo wanaangalia. Sasa labda swali lako limeenda kwenye mamlaka nyingine ambayo kimsingi tunaangalia kodi za ujumla. Hapa tunazungumzia vibali vya shughuli za sanaa.
Ndio nasema labda neno kodi tu limetumika hapa, lakini ni tozo za hizo vibali.
Ndio.
Ushanifahamu vizuri. Ndio maana nikasema vipi kwamba wakati tukiangalia katika nyanja nyingine au sekta nyingine kuondoa hizi tozo mbalimbali. Kwa mfano hata hivi majuzi tumeona wakulima nao pia wakipata ahueni, kulikuwa kuna roadblocks kibao kila sehemu ukipita. Nyinyi wenyewe ni mashahidi pia. Ndio maana nawaza hofu yangu kwamba BASATA mtaka kurudi huko ambako watu wengine wanalalamika kwa ajili ya huyu msanii mchanga ambaye bado mziki wetu unakuwa.
Nimezungumzia swala la msanii kama msanii na nikazungumzia utofauti wa kanuni iliyopita na sasa hivi. Ninazungumzia namna gani watu ambao walikuwa wanatumia wasanii kiholela holela, ambapo kimsingi hata wakati mwingine ndio sema fanya utafiti, hata wale wa roadshow wakati mwingine ukiuliza hawana hata mikataba. Sasa hatutaki watu wawatumie tu, sio na sio katika makampuni tu haya, mpaka hata wale wengine wanajiita mapromota.
Sasa bwana Mwingereza, kwani msiwaite ofisini kwenu mkawasaidia kisheria kuliko kuwekea tozo? Kwa sababu kama swala ni msaada wa kisheria, kwa nini wasipewe msaada wa kisheria?
Usichanganye mambo ya kisheria na swala la vibali.
Aha.
Kabla
Usichanganye sheria na swala la vibali, lakini wasanii walishirikishwa wenyewe pia kwenye hiyo.
Na vibaya.
Katika ushirikishwaji hakuna kanuni au sheria au sera inayoweza kupita mamlaka hizo ninazozungumzia bila ushirikishwaji wa wadau na wale walengwa wenyewe.
Kwa hiyo wasanii wenyewe walikuwepo.
Kwa hiyo ukiona kwamba kanuni zimetoka na zimesainiwa na waziri mwenye dhamana, ujue kwamba kuna ushirikishwaji. Haiwezi kwenda mahali popote bila ushirikishwaji.
Kwa hiyo wasanii wenyewe walikuwepo.
Exactly.
Na walipitisha hiyo milioni 5.
Na ameridhia.
Wewe unazungumzia milioni 5 tu, uzungumzia kanuni kwa ujumla wake ikiwepo milioni 5.
Kwa maana yake ni kwamba vyote vimepita.
Vyote vimepitishwa.
Ulipata nafasi Husna ya kukutana na wasanii ambao walizungumzia kuhusiana na hii tozo?
Aha. Kwenye mitandao ya kijamii nimeona wameandika andika baadhi ya wasanii.
Walio wengi.
Yes, nimeona wameandika andika.
Yes, wanaandika sana. Ndio nasema wakati mwingine ni mwingine anaweza kutafuta tafsiri yake.
Wanaandika. Mimi.
Anadhani kwamba wengine walikuwa wanafikia kwamba ile anatozwa msanii. Wengine walidhani hivyo.
Lakini
Na wengine wanasema kwamba akienda kwenye show, akienda kufanya show yake labda Dumila ndio anatakiwa
Ile iliwekwa wazi kwamba hawatozwi wasanii.
anatakiwa atoe milioni 5.
leo. Hapana.
Aha,
Ndio nasema katika wahueni.
hiyo sawa. Mimi nataka niulize jambo moja. Alafu mimi masuala yangu ni mepesi mepesi sana, nayawaza tu kwenye kichwa changu. Mikataba na vitu vingine kama hivyo mimi vinaingia toka, jisemea Jose Mara. Vinaingia toka, kama mirefu sana na mambo ni mengi. Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kampuni itasema mimi nataka nimtumie labda msanii Musa Hussein katika tangazo langu. Lakini baadaye anavyokuja kuona kwamba kuna shilingi milioni 5 kama hivyo inabidi kampuni itoe katika kukamilisha hilo. Anawaza kwa nini Dina Musa Hussein? Si bora tu nimtafutie mtu
Kwa nini sitafute mtu mwingine?
Yeah, Habibu haimbi.
mwingine ambaye sio msanii. Hauoni kwamba hiyo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inapunguza fursa kwa wasanii, kwa sababu kampuni anaweza kaona yani ili nimtumie fulani lazima nitoe kiasi fulani.
Nitoe milioni 5.
Bwana nimchukue mchezaji tu mpira.
Yaani wakati mimi namhitaji huyu msanii kwa milioni 2 special appearance, si ndio?
Nimewaza tu kwamba
Lakini itabidi nilipe BASATA milioni 5 ili niweze kumtumia.
alafu ndo
Kumpata.
Hauwezi kuona mnawalaza njaa sasa vijana.
Ile inapunguza fursa kwao. Hiyo tukiachana na mikataba hiyo kawaida tu unavyoona fursa hiyo, wewe mwenyewe ukiwa na kampuni unaweza ukafanya hivyo. Sasa bora nimwache nimchukue mtu
Utatoa milioni 5 kweli BASATA?
Nikiwa na kampuni kubwa inayolipa natumia wasanii na natengeneza fedha kwa kutokana na hao wasanii au na kazi ya sanaa.
mwingine.
Kwa nini nisilipe?
Naomba nikwambie mzee wangu
Ni kama wanatumia ringtone.
Hizo kampuni kubwa lakini.
How much do they get? Kwa mfano
tena mzee wangu Mwingereza, naomba nikwambie ni bora hata ukutane na vikampuni vidogo vidogo vinalipa zaidi kuliko giants.
Sawa. Kuna
Kuliko kampuni kubwa.
hebu Musa
Naomba nikwambie. Yaani tena hii niwaambieni kabisa hapa tena kwa sababu katika samahani, sio katika experience niliyokuwa nayo mimi katika industry yetu sisi ambao tunaingia toka na wasanii kwenye event, kwenye matangazo.
fursa zinakuwa ndogo.
Kiukweli kabisa ni afadhali udili na kampuni ndogo ndogo, zitakulipa kwa wakati na zitakupa dili nyingi zaidi kuliko giant ambao always watakwambia kwamba budget yetu ni ndogo. Sasa ndio maana nasema na hofu hapa.
Tena mpaka baada ya miezi 3.
unataka majiant wawathamini wasanii na uweze kulipa.
Sasa kwa kuwa bajeti zao hapo kabla hizo kanuni bajeti zao huwa hazifiki hapo.
Zikija kanuni hizi
Sasa hiyo kanuni yenyewe imewapeleka tena wao walipe zaidi.
watu hawasemi kweli.
Musa, unajua tuna changamoto ya Watanzania kutosema ukweli na kutokubali ukweli. Katikati ya msanii na kampuni kubwa kuna mtu mwingine katikati hapo ambao tunawaita kama middle, ambaye Kimsingi ndiye anaenda kuchukua budget kwenye kampuni kubwa, yeye ndo anakuja kuingia na msanii.
Agencies zinaitwa.
Ehe, sasa changamoto yetu tulionayo kwenye kampuni kubwa huku anaweza kuchukua hata milioni 100, lakini kwa msanii akaja akamwambia shilingi milioni 3 au milioni 4 kwa kazi hiyo,
Kwa kazi hiyo. Na huyo msanii alipata nafasi ya kunegotiate na akakubali.
na msanii huyu hajakutana na kampuni ile inayemtaka kumtumia,
Kakutana na nani?
Amekutana na huyo mtu wakati.
kakutana na huyu wa pili. Sasa changamoto nawapa mfano. Tuna kesi ya Otu, aliingia na kampuni kubwa kweli kweli ya kulipwa hela, alikuwa anafanya kila weekend anapiga mara tatu kutangaza kinywaji hicho, lakini mwisho wa siku katikati alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa analipa Otu, baadaye akakataa kulipwa. Otu anadai zaidi ya milioni 60, lakini huyu mtu amekataa kulipa. Kwa hiyo najaribu kuwapa scenario, lakini kama mkataba ule ungekuja kwetu, ungeletwa BASATA, ina maana hii kampuni tungeiambia direct kwamba kwa mkataba huu wewe ndio unaingia au ni kampuni inayofanya hii kazi. Kwa hiyo direct tungedili na kampuni husika, sio mido.
Na ndio maana unarudi kwangu, na ndio maana unarudi kwangu pale kwa mwanzo kwamba kama swala ni kuongeza kipato kwa msanii, kwa nini msingetengeneza hizo hizo kanuni ya kwamba instead of kumcharge huyu kampuni kubwa, huyu big giant huyu ambaye anataka kumtumia Musa Hussein kama artist milioni 5 ili aweze kumtumia. Ushanifahamu vizuri bwana. Huyu sasa nyinyi mkae naye huyu msanii na hawa kupitia ule mkataba kwamba haya ni maslahi yanatosha kwa msanii huyu kulipwa hivi, na mkataba huu ruksa huyu akafanye kazi hii. Lakini hofu yangu ya pili ambayo namzungumzia huyo middleman ambaye namzungumzia hizi agents, kwamba unakuta kampuni kubwa ina kazi yake, anajua kabisa kwamba fulani ndio anaweza akaipeleka hii shughuli yangu mtaani, kwa hiyo anakuuzia wewe agents kwamba wewe dili na kumtafuta Musa au nipe proposal ya nini utafanya ili mimi soda yangu iweze kuuzika wapi.
Mtamalizana.
Yule sasa ndio anaichukua ile kazi kwa kujua kwamba mimi nikimpatia hii kazi Musa ataweza kufanya sijui road show, Musa ataweza kufanya sijui matangazo ya TV, Musa ataweza kufanya matangazo ya redio. Na yeye akija kunitafuta mimi, si tunakaa tunaelewana na si tunakubaliana kimsingi. Hapo nani analawama?
Sasa Musa, changamoto tulionayo, narudia, wasanii wetu hawatizami mbele, wanatizama leo. Changamoto hiyo ndio kubwa tulionayo, tunajaribu kuiondoa hiyo changamoto.
Kwa kubwa hapo ni elimu tu kumbe.
Kwa sio swala la elimu tu, sio swala la elimu tu, ni pamoja na kipato cha msanii, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni msanii afaidike na kazi yake kama msanii.